Shalom, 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 mpendwa wa Bwana, natumai uko sawa. Natumai Mungu amekuhifadhi, amekulinda. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka humu nchini na kote duniani. Naongelea kuhusu mafuriko ambayo inasababisha vifo, uharibifu wa mali na vile vile pia kuna ile hali ya taharuki popote pale ambapo unaishi, lazima ukuwe salama. Ndio maana siku ya leo ningependa nitoe somo ya kukuambia kwamba Yesu ako karibu. Yesu anakujali. Yesu anakupenda. Licha ya yote, ujue kwamba Yesu ako karibu nawe. Kuna watu wengi sana wanajiuliza, mbona haya yametufika? Mbona haya shida ambayo imetukumba? Yesu ako wapi? Ningependa nikutie moyo nikuambie Yesu ako karibu. Na ako karibu sana. Anabisha mlangoni mwako. Kichwa cha somo cha leo ni Yesu ako mlangoni mwako, anabisha. Unajua wengine wanajiuliza, ako wapi? Mbona simuoni? Ako wapi? Ningependa nikuambie Yesu ako mlangoni. Anabisha mlango wa moyo wako. Na anataka akuwe pamoja nawe. Anataka akukumbatie. Anataka uone uzuri wake. Anataka uone upendo wake. Anataka katika haya mambo yote ajihusishe nawe. Ni vibaya sana kama uko mbali na Yesu. Ni vibaya sana kama una wakati na Yesu. Ni vibaya sana kama muda wako hauna nafasi na Yesu. Twende kwa maandiko, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3, tukienda pale 20. Ufunuo 3:20. Maandiko inatuambia, sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami.
Ako internet. Utaona picha
Huyu ni Yesu anavyoongea. Yesu anasema anataka kwanza kupata your attention. Unajua watu wengi wako busy sana. Yesu anataka your attention. Anataka muda wako. Ndio maana maandiko inaanza kwa kutuambia sikiliza. Anataka ukuwe mwangalifu. Anataka ukuwe mtu ambaye amekamilika, mkakamavu. Ndio maana anaanza kwa kukuambia sikiliza. Uko na shughuli nyingi, lakini Yesu anataka your attention. Ndio maana anaanza kwa kukuambia sikiliza. Sikiliza. Wanasema katika kizazi hiki, hichi ndicho watu wako very busy. Hawana muda na Yesu. Ndio maana maandiko inaanza kwa kutuambia sikiliza. Chukua kituo kwa kitu ambacho unafanya. Usikize. Najua kuna shughuli nyingi. Shule inafunguliwa wiki kesho. Lakini Yesu anataka muda wako. Yesu anataka wakati wako. Yesu anataka muda wako. Ndio maana akaambia Yohana andike sikiliza kwa watumishi wa Mungu. Kanisa ambaye inaitwa kanisa wa Laodicea ni kanisa ambaye watu walikuwa wameimarika sana. Ni kanisa ambaye watu walikuwa wamebobea sana. Ni kanisa ambaye watu walikuwa na mali. Ni kanisa ambaye watu hawakupungukiwa. Kwa hivyo watu walikuwa na shughuli nyingi sana. Watu walikuwa pale na biashara zao. Lakini Yesu anataka wampe sikio. Ndio maana maandiko inaanza sikiliza. Alafu anaendelea, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Yesu amesimama mlangoni, ameacha shughuli zote, ako mlangoni mwako, anabisha hodi. Na hodi ya Yesu hauwezi kuipuuza. Unajua kuna watu wanajua kupuuza sana. Unaweza kubisha usiku wote, ako nyumbani na hata atetemeki, anapuuza, analala fofofo. Lakini hodi ya Yesu kila mmoja anayasikia. Hodi ya Yesu unaisikia nyumbani, hodi ya Yesu unaisikia kanisani, hodi ya Yesu unaisikia hata kwa reli, hodi ya Yesu unaipata hata ndani ya gari la moshi, hodi la Yesu unaipata hata nyumbani mwako, kwa runinga, kwa magazeti, kwa redio, iko hodi ya Yesu. Mlangoni amesimama na ako pale anabisha hodi ili mtu amfungulie mlango. Hodi ya Yesu iko pale inabishwa, na maandiko yanasema mtu akisikia sauti yangu. Kwa hivyo ni mtu asikie sauti. Kuna mtu amesikia sauti ya Yesu lakini anapuuza. Kuna mtu amesikia sauti lakini anaahirisha. Kuna mtu amesikia sauti ya Yesu lakini hana muda, bado anaenda kupiga sherehe. Kuna mtu amesikia sauti ya Yesu anasema bado muda iko. Lakini ningependa mpendwa, jiweke kwa ule mtu ambaye anasikia sauti, maana Yesu anasema kondoo wake wanasikia sauti yake. Kwa hivyo kuwa mmoja wa kondoo wa Yesu, usikie sauti ya Yesu. Anasema mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango. Kuna watu wanasikia sauti lakini hawafungui mlango. Kuna watu wanasikia sauti lakini wanapuuza. Kuwa mmoja wa wale watu ambao wanasikia sauti ya Bwana na wanaenda na kutekeleza kwa kufungua milango yao. Kuna watu wanasema Yesu anaudhi, ndio maana wamfungulii mlango. Kuna watu wanasema Yesu hawasaidii. Kuna watu wanasema Yesu amewaacha, ndio maana wafungulii mlango. Ningependa kuwe mmoja ambaye anafungulia Yesu malango yake. Fungulia Yesu leo, uone utofauti katika maisha yako. Fungulia Yesu leo. Ameacha mambo yote ili aweze kukuhudumia. Ameacha shughuli zote ili aweze kukuhudumia. Fungulia Yesu roho yako leo. Anabisha mlangoni. Na Yesu abishi kwa kukera. Unajua kuna zile manyumba zile za estate, unapata saa zingine wamewekewa kengele, maana unapata kuna vyumba vingi sana, kwa hivyo imewekwa kengele, na mara nyingi ukibonyeza hiyo kengele watu hutoka pale ndani ya chumba kama wamekwazika, maana ile kitu iko na kelele nyingi, ile kitu inakera, hiyo sauti inazidi. Lakini odi ya Yesu haikeri mtu. Odi ya Yesu inaleta faraja. Odi ya Yesu inaleta amani. Odi ya Yesu inaleta mabadiliko katika maisha yako. Maandiko inasema mtu yoyote. Kwa hivyo ni wewe ufanye uamuzi ya kujipata katika wale watu ambao wanamfungulia Yesu malango yao. Atafanya nini? Nitaingia nyumbani kwake. Yesu alazimishi. Ndio maana na mara nyingi husema usilazimishe huduma, usilazimishe mahubiri, usilazimishe. Hata Yesu akaambia mitume, mkienda kwa nyumba mkaribishwe, ingia ndani, lakini ile chumba ambayo imewafukuza toka pale. Usilazimishe huduma. Hata Yesu alazimishi mahubiri, alazimishi injili. Hapa tunajifunza nitaingia chumbani kwake. Kwa hivyo wakati umefungua, Yesu hana budi ila kuingia nyumbani mwako. Wakati umeamua kumfungulia Yesu milango, anaingia ndani ya nyumba yako. Na wakati Yesu ameingia ndani, mambo yote yanaenda sambamba. Maandiko inasema popote alienda alitenda mema. Katika kila miji, katika vijijini, Yesu alitenda mema. Ndio maana wakati umemfungulia roho wako, Wakati anabisha na umemfungulia nyumbani mwako, anatenda mema, anaponya magonjwa, anabadilisha mtazamo wa maisha yako, anabadilisha mkondo wa maisha yako, anainua kiwango cha maisha yako, maana Bwana anakuja ndani. Mara nyingi sana watu wanatamani rais atembelee nyumbani mwao, maana unajua rais akitembea pale kuna mambo mazuri anakuja nayo. Rais akitembea pale unaweza kupata shamba. Rais akitembea pale kazi inaweza kupatikana. Rais akitembea pale wadhifa inaweza kupatikana. Kila mmoja wetu anaomba sana siku moja rais atembee kwangu, lakini tunasahau kuna yule mkuu zaidi ya rais. Kuna mfalme wa wafalme ambaye anabisha mlangoni mwako, ambaye anataka kuja ndani ya nyumba yako ili aweze kushiriki nawe. Biblia inatuambia nitaingia nyumbani kwake na kula pamoja naye. Kwa hivyo Yesu atashiriki nawe. Na tuliona wakati wa Ufunuo, Mungu akaalika wazee wa Israeli ili ashiriki nao. Kwa hivyo Yesu anataka kushiriki nawe, anataka ashiriki nawe. Afadhali nikunywe sturungi na nakunywa na Yesu kuliko kwenda pale na kunywa Chrome na Yesu hayuko pale, ama nakunywa Ciroc na Yesu hayuko pale. Afadhali nikunywe chai rangi, lakini niko na Yesu, maana anasema atakuja kule nawe. Itakuwa na furaha, utakula mboga na furaha ukiwa na ndani ya Yesu kuliko kula nyama na uko na huzuni, maana Yesu hayuko ndani. Atakuja kula nawe, atakuja kula nawe. Na atafanya nini? Atakuja naye atakula pamoja nami. Kwa hivyo utakula pamoja naye. Ni kitu kizuri sana. Ni fursa ambaye kila mmoja wetu tunafaa tutafute, tuweze kushirikiana na Yesu. Wakati huu ni wakati mgumu, unahitaji Yesu zaidi. Wakati huu ni wakati uchumi haifanyi vyema, ni wakati unahitaji Yesu akuje ndani ya nyumba yako. Watoto wamepotoka, watoto wamegeuka, unahitaji Yesu kwa nyumba yako. Ukiangalia ndoa vile zinasambaratika, unahitaji Yesu kwa nyumba yako. Ukiangalia vitu watoto wanafanya, watoto ambao ni wanarika, watoto, gazeti ya jana nilisoma nikapata watu sasa wanakunywa pombe kupitia njia ya nyuma, hawatumii kinywa, maana hiyo ndio inaleta stima haraka, na ikaonyeshwa madhara mengi ambayo inatokana na hiyo tukio, maana tujamkaribisha Yesu kwa nyumba yetu. Wakati hujamkaribisha Yesu kwa nyumba yako, ndio watoto wako watageuka wakuwe mashoga. Ndio maana watoto wako watageuka wakuwe mabasha, maana hujamkaribisha Yesu kwa nyumba yako. Fanya ima umkaribishe Yesu kwa nyumba yako, maana maisha yako unahitaji Yesu zaidi ya yote. Wakati umemkaribisha Yesu kwa nyumba yako, utapata utofauti. Wakati utamkaribisha Yesu kwa nyumba yako, utapata amani. Kuna hizi nyumba kubwa, lakini hawana amani, maana hujamkaribisha Yesu kwa nyumba yako. Tumeona watu wako na nyumba nzuri, lakini wanaamka asubuhi, chui imelala pale, wanahama kwa nyumba yao. Tumeona watu nyumba kubwa haina watu, maana hawakumkaribisha Yesu kwa nyumba yao. Karibisha Yesu kwa nyumba yako. Karibisha Yesu kwa nyumba yako. Yesu habagui. Ukimkaribisha kwa nyumba yako, analeta mabadiliko. Yesu angalii mahali unaishi. Yesu angalii unaishi mitaa mabanda. Yesu angalii unaishi kwa estate. Yesu angalii unaishi Marekani. Kwa mtu yoyote yule, hata kuna taifa ambayo inaitwa Madagascar. Wale watu ni maskini mno, mpaka zile ngozi ambazo zimeachwa na watalii unapata pale ndo wanachemsha wanakula kwa ajili ya uchumi yao vile iko mbaya. Hata pale kuna watu wamemfungulia Yesu malango yao, na wako naye na anashiriki nao. Karibisha Yesu maishani mwako. Nataka tu nisome somo mbili ya kukuonyesha kwa nini unafaa mkaribishe Yesu katika maishani mwako, katika nyumba yako. Wanasema siku hizi mambo ni mengi na ni masaa ni machache. Kwa hiyo mambo mengi, mkaribishe Yesu kwa nyumba yako. Ukimkaribisha Yesu kwa nyumba yako, maisha itakuwa mema. Juzi niko hapa Cyber, hapa Mukuru kwa Reuben. Kijana mdogo, kijana wa miaka 10, anaona filamu za ngono. Nikaenda nikaambia ule mhudumu, huyu kijana anaona video vya ngwati. Ule jamaa alipasua kwa kucheka sana. Nikajua kwamba nyumba huu mtoto wazazi wajamkaribisha Yesu kwa hiyo nyumba. Ndio maana watoto wadogo wanaona ngwati. Maana tumekosa kumkaribisha Yesu kwa nyumba zetu. Unajua kwa nini Yesu anachukua muda wake kukutembelea? Unajua kwa nini Yesu anachukua wakati wake ili akutembelee? Nataka nikuambie sababu tatu kwa nini Yesu anatembelea mtu, anabisha mlango. Kwa nini Yesu anabisha mlango ya nyumba yako? Mbona achukue muda wake abishe milango yako? Tukienda kitabu cha Zaburi 8, Zaburi 8:4, tunajifunza kwa nini Yesu achukue muda wake kutembelea mtu, kutembelea mtu ambaye ako na upungufu, kutembelea mtu ambaye ako na stress, mtu ambaye amepungukiwa. Mbona Yesu akutembelee? Zaburi 8:4, maandiko inasema mtu ni nani? Kwanza inataka uweze kujitambua. Unajua kuna watu wengi sana hawajitambui. Kuna watu wengi sana hawana mwelekeo. Kwa hivyo maandiko inaanza kwa kutuambia mtu ni nani? Mtu ni nani? Unajua siku hizi watu wanasema watu wamekuwa wanyama. Watu wamekuwa wanyama. Wanyama wanapachika wenda wazimu mimba. Ukiangalia wenda wazimu vile wanapachikwa mimba, maana watu wamekosa utu. Na hapa tunaulizwa mtu ni nani? He Mungu, hata umfikirie. Yesu anatembelea mtu maana anakufikiria. Yesu anatembelea binadamu maana anamfikiria. Uko katika mawazo ya Yesu. Ndio maana Yesu anakutembelea. Anatembelea binadamu maana anamfikiria. Hajakuachilia licha ya yale ambayo unapitia. Nataka nikukumbushe leo kwamba Yesu anakufikiria. Uko katika mawazo ya Yesu. Ndio maana maandiko inasema mtu ni nani ambaye Mungu anayemfikiria? Mungu anafikiria watu wake. Mtu ambaye amemfungulia milango, Yesu anamfikiria. Yesu anakufikiria leo. Ningependa nikutie moyo leo. Yesu anakufikiria. Anakufikiria. Unaishi katika Mathare. Nataka nikukumbushe leo, Yesu anakufikiria. Unaishi Athi River, unaishi Kitengela. Nataka nikutie moyo leo, nikwambie kwamba Yesu anakufikiria. Ndio maana maandiko inasema anabisha mlangoni, na yeyote yule atamfungulia mlango atakuja na kushiriki naye. Binadamu ni nini hata umjali? Kwa hivyo tunaona anakufikiria na kufikiri tu. Unajua kuna watu wengi sana wako na uwepesi kukuambia na kufikiria, lakini hawafanyi kwa matendo. Yesu anakufikiria na anatoka moja kwa moja katika kiti chake cha enzi ili atembelee mtu, atembelee kijana, atembelee mama, atembelee baba, atembelee babu, atembelee kila mmoja. Yesu anatufikiria, na kwa ajili anatufikiria, anatujali, anatujali sana, anajali, anajali watoto watasoma vipi, Anajali kodi italipwa vipi. Anajali maisha yetu itakuwa namna gani. Anajali mahitaji yetu. Ndio maana Biblia atuambia Yesu anatujali. Yesu anatufikiria. Hata kama watu wamekusahau, hata kama ulifanyia watu mema na wamekusahau, ningependa nikukumbushe leo kwamba Yesu anakujali na Yesu anakufikiria. Unajua, nimekutana na watu wengi sana wananihadithia vile watu wamewaacha. Nilisaidia mtu fulani amenisahau, lakini nataka nikuambie Yesu ndiye rafiki ambaye hawezi kukusahau, maana anakujali na anakufikiria. Kwa hivyo tunafaa tujue anatujali, anatufikiria na anataka mahusiano na sisi. Ukiendelea 5, umemfanya awe karibu kama Mungu, umemvika fahari na heshima. Kwa hivyo Yesu anakujali, anataka akupe, akuvishe heshima. Yesu afurahii ukiteseka. Yesu afurahii ukilia. Yesu afurahii ukiishi maisha duni, maana yeye anakutembelea ili akupe heshima. Anataka uheshimike mtaani mwako, anataka uheshimike nyumbani mwako, anataka uheshimike kwa familia yako, anataka uheshimike katika jamii. Ndio maana anatembelea mtu, ndio maana anajali mtu, ndio maana anachukua muda wake akutembelee. Tunaendelea. Anampa nini? Ulimpa madaraka juu ya kazi zote, ulimvika viumbe vyote chini ya mamlaka yake. Kwa hivyo Yesu anatembelea mtu ampe mamlaka. Yesu hataki kuwe vibaraka. Yesu hataki kuwe ombaomba. Yesu hataki wewe ndio kuwe unatolewa form. Yesu anataka hata wewe utoleane form. Ndio maana anakutembelea. Ati wewe ndio wa kutolewa tu form. Yesu anataka hata wewe utoleane form. Ndio maana anakutembelea. Anakujali sana, anakupenda sana. Apendi ukisononeka, anapenda ukiheshimika, anapenda ukisifika, anapenda watu wakikutambua. Si kutambulika kwa ajili ya kuchoma shada. Anataka utambulike na wakuu wa taifa. Hataki utambulike kwa mambo mbaya. Hataki utambulike kwa ile tabia mbaya. Atutambulike wewe ndio jogoo mtaani, unachinja kila mwanadada. Yesu anataka utambulike kwa sifa nzuri. Anataka utambulike kwa sifa ambaye ni ya kudumu. Na unajua kwa nini Yesu anabisha kwa mtu? Kwa nini anabisha mlango ya mtu? Kwa nini Yesu abishe mlango ya mtu? Ni kwa vile anadhihirisha upendo. Yesu ni upendo. Kwa hivyo anadhihirisha upendo. Hawezi kuambia mke wako tu nakupenda nakupenda, na aoni matendo, aoni Valentine ukishughulika, aoni ukifanya kitu, aoni siku yake kuzaliwa ukifanya kitu, aoni maisha yake kama unaonyesha upendo. Yesu anakupenda, ndio maana anakuja kwako. Penda Yesu. Mpendwa, penda Yesu. Kubali Yesu kwa nyumba yako. Wacha kufungia Yesu nje. Wacha kukaa bila Yesu. Hii maisha hatujui kesho. Kuwa karibu na Yesu. Wakati anabisha milango ya moyo wako, mkaribishe ndani ili akae pamoja nawe, maana yeye anakupenda. Maandiko yanasema anapenda na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii unipata. Hiyo iko katika Methali. Tukisoma Methali 8:17, Methali 8:17, Yesu anavyosema, na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii unipata. Kwa hivyo ukimpenda Yesu, pia yeye atakupenda. Wakati unapenda Yesu kwa moyo wako wote, Wakati unapenda Yesu kwa fikra zako zote, wakati unapenda Yesu, bila shaka pia yeye atafanya ile kitu ambacho kimombo inasema atareciprocate. Wakati umempenda Bwana, wakati umeamua kumpenda Yesu, wakati umeamua kumpenda Yesu, hata yeye atakupenda. Na wanaonitafuta kwa bidii unipata. Unamtafuta Yesu? Unamtafuta Yesu au unatafuta mambo yako? Unatafuta Yesu au unatafuta sifa? Unatafuta Yesu au unatafuta kuogopwa? Unatafuta Yesu au unatafuta madaraka? Ukitafuta Yesu unapata vyote. Maandiko inasema kitabu cha Methali ya Mathayo 6:33 kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki iliyo ndani yake, na vitu vyote tutazidishiwa. Kwa hivyo tafuta Yesu utapata vyote. Ukitafuta Yesu utapata vyote. Unataka ndoa, tafuta Yesu. Maandiko haidanganyi, maandiko haina dosari. Vile Yesu amesema kwamba ukimtafuta kwa bidii utampata. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo umesikia ujumbe hii, ningependa nikuambie leo, Yesu anabisha milango. Usikose kumfungulia mlango kwa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, ili akuje ndani na shiriki nawe, akuwe na mankuli nawe, uone utofauti kwa maisha yako. Umeng'ang'ana sana, ni wakati ya kumkubali Yesu. Umeng'ang'ana sana, ni wakati wa kumtambua Yesu. Anabisha, usiruhusu hiyo kubisha iende hivyo. Usipuuze hiyo kubisha. Rudia maneno haya na utakuwa umekubali mwito. Sema, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi naungama dhambi zangu. Siku ya leo natubu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Siku ya leo Bwana, nimekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo nimekupokea Bwana, tembea pamoja nami. Kuanzia leo nimekukubali, nimekubali Bwana, ongoza maisha yangu katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kama umerudia maombi haya, ningependa nikuambie Yesu ameingia ndani ya maisha yako. Wasiliana nami ili nikupe mwongozo vile utaweza kutembea na Yesu, safari ambayo inakubalika. Nitumie ujumbe, nipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa kusimama nawe katika hii huduma, umekaribishwa sana. Kwa vyovyote vile Bwana amekunenea, umekaribishwa sana sana sana. Ningependa nikualike usimame nasi. Kuna kodi, kuna vile tunapeperusha hii video yote inagharimu pesa. Unaweza kutuma M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia, tunafunza diploma na certificate mambo ya Biblia. Kama ungependa kupata maelezo zaidi, nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na nitaweza kukupa ufahamu na pia maelezo zaidi vile unaweza kujiunga na chuo na utabarikiwa sana sana sana. Tuko katika jengo mpya, upako mpya na nafasi pia ni kubwa. Kwa hivyo popote pale, kuna mwingine alikuwa ananiambia pale njiani, oh, nilikuja mahali ambapo mlikuwa na sikukupata. Tuwasiliane jamani, nipigie simu, takueleza mahali ambapo tuko na utabarikiwa sana sana. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Ningependa nikualike katika makala mengine ambaye Bwana atasema nasi kwa njia ya ajabu sana. Naomba Bwana kuhifadhi, akulinde, akuweke wema hata wakati wa mafuriko. Niko na uhakika tutakuwa salama. Na kupenda sana sana. YouTube kuona video hii na vinginevyo, Ambaye inaingilia mambo mengi. Enda YouTube moja kwa moja, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK, Erick Sublime. Ningependa nikualike katika hiyo YouTube, acha mchango wako pale, kama kuna kitu ambao ungependa kusema katika YouTube comment section pale. Ningependa pia nikualike usubscribe ili uweze kuona video ambayo inaibuka kila mara, na bila shaka utabarikiwa sana sana sana. Nakupenda sana sana. Mungu akubariki, akuhifadhi. Tupatane wakati mwingine. Masalam.